Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuamkieni maamkizi ya watu wa peponi, aula yote mimi niwatakieni kheri kwanza ya mwaka mpya, walillahi alhamdu. Tumeshauingia mwaka mpya wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu kama amekutahini wewe mtazamaji unayetazama Maalim Shabani Online TV, Allah akuafu kwa maradhi hayo. Kama Allah amekutahini kwenye mali, Allah akujalie upate hizo mali, na kama kwenye mke, Mwenyezi Mungu ajalie mke huyo aweze kukaa sawasawa, na kama ni mume aweze kukaa sawasawa. Walillahi alhamdu. Hakika tuwe kwa wote kwa ujumla wake, tuhakikishe tunakwenda salama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mguu kwa mguu mpaka peponi. Allahumma amin. Wapenzi watukufu, ama alyaumu, ama siku ya leo, katika kipindi kilichopita tuliyazungumzia maushifa, tukazungumzia kisa cha mtu aliyepatwa na yale maushifa kilichomtokea yeye na mpangaji wake na mama mwenye nyumba wake. Walillahi alhamdu, watukufu Waislamu, maji haya yanaendelea kuwasaidia watu, dawa ya maushifa inaendelea kuwasaidia watu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama alyaumu, ama siku ya leo, tutaelezea hii dawa inaitwa Ibtalus Sihr. Hii ni Ibtalus Sihr. Alafu hapa tuna dawa ya pumu hanjar. Hii ni dawa ya pumu. Vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa nini tumeanza kuielezea Ibtalus Sihr? Halafu hapa kuna juruhul batn. Hii juruhul batn kwa ajili ya vidonda vya tumbo, wale wanaosibiwa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Dawa hii unatumia ndani ya wiki moja tu, kama zitazidi ni wiki mbili. Kama vitakuwa ni vidonda kweli, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitakuwa ni vyenye kupona hivyo vidonda. Wapenzi watukufu, hii Ibtalu Sihri jambo lake kubwa inalosaidia katika mwili wa mwanadamu. Kwa mwanamke hii inasaidia kubatilisha sihiri iliyomo tumboni inayozuia mtu kutoshika ujauzito. Pia inazuia mashetani wale wa kijini wanaokula mimba tumboni kabla haijafika miezi minne, kabla haijafika miezi miwili, kabla haijatimiza mwezi. Mashetani hawa kinachofanyika, wanakula ule ujauzito uliomo tumboni. Mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, ujauzito unaliwa vipi? Mtu atashangaa anasema kumbe ujauzito waliwa. Kuna jini special kazi yake ni kula tu ujauzito wa wiki moja. Wanaula vipi ujauzito huu? Jambo la kwanza, utakuta mtu anahisi dalili za ujauzito zote anazo, lakini mtu huyu akifika mwisho wa mwezi anaingia katika ada yake. Mara nyingine atajisema yeye kwa nafsi yake, mimi sikushika ujauzito. Na mara nyingine anakuta ule muda anapoingia katika ada yake zile damu zinakuwa mapande mapande, mpaka anauliza yeye mwenyewe, mpaka anajiogopa, mbona hizi damu zimekuwa mapande mapande? Ukiona hivi tayari wale mafedhuli tayari wameshakula kile kilichomo katika tumbo la mkeo au tumbo la huyu mama au la huyu dada. Wanachokifanya, wanacheza na akili ya watu au wanacheza na maumbile ya sisi. Sisi tumezoea mwanamke akiwa kwenye ada yake ashike ujauzito.
Akishamaliza tu ada yake, kuanzia pale mwanamke muda wote anaweza akashika ujauzito. Labda ada yako ni kuingia tarehe 30, basi wao ikifika tarehe 28 hapo wanautafuna ujauzito. Wanakula, wakishaula utasikia tumbo la uma vibaya linapitiliza, inakuwa yani inakuwa ni hali tete kwa kweli. Ikifika damu inayotoka ni nyeusi kupitiliza kama ya mapande mapande. Basi ukiona hivyo, hawa mashetani wa kijini tayari wameshakula ujauzito uliopo. Na ukienda hospitali ukipima, mara nyingine wanauzuia. Vipimo vyaonesha kwamba wewe huna ujauzito, lakini wewe mwenyewe unahisi hasa mimi tumboni nina kitu. Zile dalili zote unazozijua zipo, lakini wao wanakuwa tayari wameshaula ule ujauzito. Sasa solution ya hili ni nini? Ndio tukaamua kuwaletea hii Ibtalu Sihri. Hii kwa kina mama inasaidia hayo majambo ya kuzuia kuharibika kwa mimba, hii dawa. Na kwa upande mwingine inaondosha sihiri katika mwili. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa kina baba, hii wakiitumia kwao itasaidia katika maradhi ya kisihiri na majambo mengine ya vifungo vya kichawi ambavyo anafungwa huyu mwanadamu, anakuwa hawezi kufanya jambo lolote la kimaendeleo, aidha la kimwili. Mara nyingine wafungwa wewe mpaka huwezi kumudu tendo la ndoa, wafungwa kichawi. Ukiona tendo la ndoa linakuwa ni mushkili kweli kweli, mushkili ambao mpaka wewe mwenyewe wajiogopa, basi using'ang'ane tu kula mizizi, hapana. Jishughulikie kwa mazingira ambayo ya upande wa pili, dua na lengine kutumia hizi asbabi za dawa ambazo zaweza zikakusaidia katika masala yako hayo ambayo Allah amekutahini, au hawa mafidhuli wamekuwa ni sababu ya wewe kudhulika. Ndugu yangu mtazamaji, Ibtalu Sihri hii ni dawa mujarabu sana. Tunasema inasaidia kuondosha sihiri, inasaidia kuondosha maumivu makali ya kina mama ya tumbo. Pia hii Ibtalu Sihri hurekebisha mfumo wa hedhi ya mwanamke ambayo imevurugika. Ndugu yangu mtazamaji, ina mambo mengi sana, siwezi kuyaelezea kwa marefu na mapana yake. Mimi nasema kwamba hii Ibtalu Sihri ni kiboko ya mashetani. Pia tunawapa pia wanamume wanaosihiriwa na madhali ya kishetani na sihiri. Na kwa upande wa wanawake husaidia kushika ujauzito, huondosha maumivu yale ya tumbo kali kwa mama mjamzito. Pia hii inarekebisha mfumo wa hedhi ule wenye kupotea potea, yani mara leo tarehe hii, siku nyingine unaingia tarehe hii, yani kwamba mfumo ule hauendi kwa utaratibu wake. Pia hii inasaidia kwa upande huo huo wa kina mama, hii Ibtalu Sihri kusaidia kukomesha hedhi. Maana kuna hedhi nyingine haikomi, mtu inatoka miezi miwili ndio inasimama siku 5, ikitoka hapo inafululiza tena miezi mitatu inasimama siku 2. Basi kutokana na hilo tumia hii Ibtalu Sihri biidhnillahi alkarim, Allah atakufanikisha ukaweza kuondosha hilo tatizo lako. Na pia huzuia hedhi ambayo yani yule mtu ambaye hedhi yake haitoki, yani afwan, yani hufungua mirija kwa wale ambao wenye mashakili ya hedhi inayokoma, yani mtu anakwenda miezi miwili ada yake hajaiona, basi ataweza kutumia Ibtalu Sihri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo hichi cha Ummu Shifa. Nasema sina la ziada hapa, ni kuage tu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bila kukusahau kukupa namba za simu. Mwingine ni mgeni, anaweza akawa anaziona namba lakini bado ana ugeni. 0625 57 52 72. Kwa wale waliokuwa nje ya nchi plus 255, unaweza kuanza na hiyo kisha ukaja na hizo namba 625 57 52 72. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.